Yes, bwana, hii ni kutokea Plus 254 nchini Kenya, ambapo msanii Bien ambaye kutokea kundi la Sauti Sol ambaye sasa hivi anaenda kama solo artist, of course anazidi kupanua mabawa yake kuhakikisha kwamba anaofikisha muziki wake binafsi tofauti na ule wa kundi la Sauti Sol kimataifa zaidi, na hii ni baada ya kuachia list ya zile sehemu ambazo atazitembelea kuifanya tour yake ya albamu yake mpya kabisa ambayo ameiachia mara moja tu baada ya kuwa amejitoa katika kundi la Sauti Sol ama kujipa break kama ambavyo wao wamekuwa wakisema hivyo. Yo, WhatsApp kuhusiana na swala hili la Bien akupiga shows mbalimbali katika mataifa kibao kutokea nje ya Afrika. Niko hapa kujuza hayo yote, na kabla ya kuanza nikukaribishe tu wewe ambaye bado haujasubscribe, tafadhali gusa maneno mekundu ili kusubscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi, na kama hautopitwa, of course usisahau kudondosha like hapo pamoja na comment baada ya kupasha story hii ambayo inamhusu Bien kutokea Sauti Sol. So kama ambavyo tunajua, mwaka jana au sio, Bien alifanikiwa kuachia album yake ya kwanza kabisa ambayo ni debut album akiwa kama solo artist baada ya kujipa break kutokea katika kundi lao la Sauti Sol. Album yake ilikuwa inakwenda kwa jina la Alusawhyareyoutopless, ni kama question fulani hivi au sio? Na of course this time around alisema kwamba atajipambania mwenyewe na kuhakikisha kama anajifikisha mwenyewe katika level za kimataifa, na of course ameamua kulifanya hilo ambapo ametangaza tour yake rasmi ambayo inaitwa Bien Alusawhyareyoutopless, ambayo ndio jina la albamu yake ambayo ni Europe Tour kwa mwaka huu 2024. Now of course kama ambavyo tunajua, huwa tunakimbilia zile sehemu, wasanii kutoka Afrika huwa wanakimbilia zile sehemu ambazo wao wanahisi wanaweza wakapata watu zaidi, na of course ile sehemu ambayo audience yake wapo kwa ukubwa, au sio? Na this time around Bien kwa kutambua hilo amedondoka zake Europe, au sio? Na Europe huko atapiga shows kadhaa katika maeneo mbalimbali ama majiji mbalimbali na nchi tofauti tofauti, sehemu ambazo ana audience wake wengi zaidi. Na of course ametangaza tour hii hivi karibuni, na of course hii tour itafanyika kuanzia mwanzoni mwa mwezi Machi mpaka mwishoni mwa mwezi huo huo Machi atakuwa ameshamaliza tour yake hiyo ambayo ataifanya Europe, au sio? Na of course Alhamisi ya tarehe 7 March, au sio, atakuwa pale Paris nchini Ufaransa, lakini Monday ama Jumatatu ya March 11, siku kama 4 baadaye hivi, atakuwa pale Rotterdam Netherlands, au sio, Uholanzi huko, au sio. Na Jumanne ya March 12 ambayo ni kesho yake tu baada ya hiyo show yake ya Netherlands, atakuwa Brussels Belgium, au sio, Belgiji. Kuna of course atadondosha yake poa kabisa, lakini pia Friday ya tarehe 10 ya March 15, au sio, atakuwa Cologne, au sio, German. Lakini pia Sunday ama Jumapili ya Machi 17 atakuwa Berlin Ujerumani, au sio. Lakini pia Monday ya Machi 18, Jumatatu hiyo atakuwa London UK, au sio. Lakini pia Jumatano ya March 20, au sio, atakuwa Copenhagen pale nchini Denmark, au sio. Na pia hatua hiyo ataenda kuimalizia Sweden ambako itakuwa ni Ijumaa ya March 22 kama ambavyo nimekujuza hapo mwanzo, atakuwa katika jiji la Stockholm akimalizia show yake ya mwisho ambayo ataifanya katika tour yake hii ya Europe Tour ambayo yeye Bien binafsi anaifanya ili kuitangaza albamu yake ya Alusawhyareyoutopless. So hizi ni moves kutoka kwa wasanii wa nchini Kenya, na hii ni kutokana na kwamba tumekuwa tukiona shows zimekuwa moja moja sana, au sio, kwamba msanii anapanda anaenda kufanya show moja anarudi, so design kama wanakuwa wanakosa ile nguvu ya kupush muziki wao. Lakini this time around naona kama vile ambavyo wamekuwa wakifanya kina Wizkid, wamekuwa wakifanya kina Burna Boy, wamekuwa wakifanya kina Davido, na this time around hata wasanii wa East Africa pia wanaifanya hii. Of course wapo ambao washawahi kufanya hizi tour na vitu vingine kama hivyo, lakini still Bien kwa huu mwaka 2024 tunaweza kusema yeye ndo alituzindulia kwa sababu ni maeneo mengi sana ambayo atayatembelea, na of course ni tour ambayo imebeba nchi kibao sana, na nchi ambazo when it comes to music ni nchi ambazo zinakuwa zinaheshimu sana muziki na zinaupa value kubwa. So this time around nadhani Bien ana plan ya kufikisha muziki wake yeye binafsi mbali zaidi, na hii ni kutokana na lineup yake ya majiji ambayo yeye atatembelea na nchi ambazo yeye atatembelea kwenda kupiga shows hizo. So hapa haraka haraka tukijaribu kucheki ni kama nchi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, nchi 7, au sio? So you can imagine ni nchi nyingi kiasi gani ambazo jamaa anaweza akaenda kujitangaza na kutangaza muziki wake binafsi, lakini pia kutangaza muziki wa Kenya pamoja na East Africa kwa ujumla na Africa of course. Na hii ni Ni mwendelezo tu yale mapigano ili ya kuhakikisha kwamba muziki wetu wa East Africa unafika mbali zaidi kama vile ambavyo wenzetu wa West Africa wamefanikiwa kuifikisha Afrobeat, na of course inaendelea kufanya poa mpaka sasa hivi. So this time around, shout out to Bien ambaye yeye ameendelea kuhakikisha kwamba muziki wetu unafika mbali zaidi, na hii ni kupitia tour yake ambayo ataifanya mwezi March mwaka huu wa 2024 katika nchi saba tofauti na majiji saba tofauti ili kuhakikisha kwamba albamu yake hii ya Alusawhyareyoutopless inaendelea kufanya poa kunako digital platforms. Na of course mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni moja kati ya album ambayo ina performance nzuri sana mitandaoni, na hii ni kutokana na talent nzuri ambayo amekuwa akionyesha Bien siku hadi siku. So what's up kuhusiana na hilo, drop comment yako hapo chini, lakini pia usahau kulike video hii pale ambapo unaendelea kutazama ili tusipishane, au sio? Tuendelee kwa pamoja hapa hapo kupitia The Highlands Creation East Africa, kwa na mimi South Boy, nahakikisha mastori mazuri kama haya hayakupiti. Thank you so much kwa kusikiliza hii. Kama umepitwa na mastori mengine bora kabisa kutokea hapa hapa The Highlands Creation East Africa, tafadhali pitia katika channel yetu, kuna mastori kibao tukao wameyapita hapo. Thank you so much kwa kusikiliza hii. Until next time,